السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhamdulillah, tumshukuru Maulana Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo tuko katika Ijumaa ya tano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah. Na vile vile pia kunao ambao kwamba leo kuna baadhi ya Waislamu ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, ikiwa wao wameswali Eid. Haya masala tuliyazungumza, watakao swali leo, watakao swali kesho, nafikiri tulizungumza kabla Ramadhani. Khutba ya leo, wapendwa katika imani, Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia ametufaradhishia sisi waumini saumu, yani kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha mwisho wa aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, huenda nyinyi waumini kwa kufunga mwezi mzima mkamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata katika kupatiwa Waislamu au waumini mazoezi ya kufunga mwezi mzima, unatafutwa nini? Unatafutwa kitu kinachoitwa takwa, ucha Mungu. Kwa hivyo tutapata kwamba ucha Mungu unapatikana kwa kufunga. Je, ikiwa leo tuko katika Ijumaa ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio ucha Mungu utakuwa hakuna tena kwa sababu saumu imeisha? Ramadhani ndiyo imeisha, lakini saumu bado ipo. Ramadhani imeisha Waislamu, lakini saumu bado tuko nayo. Hapa tu kesho tukiswali Eid, kesho kutwa Jumapili tunaanza saumu ya sita. Tukimaliza saumu ya sita, kuna saumu ya Jumatatu na Alhamisi. Tukitoka Alhamisi, kuna saumu ambayo kwamba ni ayyamul bid, zile siku tatu. Tukimaliza siku tatu, mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, kuna saumu zile za siku 10. Kwa hivyo saumu haijaisha, iliyoisha ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Waislamu tukijipamba kwa hali hii na sifa hii ya kwamba saumu haijaisha, ulioisha ni mwezi wa Ramadhani, itakuwa saumu zetu ni zenye kuendelea kila siku, na zikiwa zitakuwa ni zenye kuendelea kila siku, tutakipata kile ambacho kwamba tukitafuta. Tutafuta nini? Taqwa Allah, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah ni nini? Ni kuswali swala tano. Kumwogopa Allah ni nini? Ni kufunga Ramadhani. Kumwogopa Allah ni nini? Ni kutoa zaka. Kumwogopa Allah ni nini? Ni kuhiji nyumba al-Kaaba. Ni hizo peke yake? Si hizo peke yake. Takwa ni nyingi sana. Ucha Mungu ni kila ambalo kwamba utafanya litamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hiyo inaitwa ni ucha Mungu. Kila ambalo kwamba utafanya litamridhisha muumini, huo ni ucha Mungu. Kila ambalo kwamba utafanya litamuudhi muumini, huo si ucha Mungu. Sasa leo tuko Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ikiwa tutarajia kesho insha Allah biidhnillahi alkarim tuswali salatul Eid. Je, kabla hatujaswali salatul Eid hapo kesho, katika hii funga ya mwezi mzima Muislamu umewahi ama umeweza kuvuna kitu ambacho kwamba kinaitwa ucha Mungu? Ikiwa wajiona katika moyo wako, maana mimi sikuoni, lakini bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe anajijua kwamba mimi ni mzuri, mwanadamu mwenyewe anajijua kwamba yeye ni mbaya, mwanadamu mwenyewe anajijua kama yeye ni jambazi, mwanadamu mwenyewe anajijua kwamba yeye ni mja mwema. Sasa wewe nafsi yako ajijua wewe ni mtu gani? Ikiwa ushajijua ni mtu gani, Ramadhani imekuingilia sasa hivi, umekuwa mtu gani? Umebadilika ukatoka katika ile hali uliokuwa, ama ndiyo umezidi kuharibika? Au kama ulikuwa una uchamungu, ule uchamungu wako umeongezeka au uko pale pale? Ikiwa utakuwa umeongezeka ni faida kwako wewe. Ikiwa uko pale pale umepata hasara Muislamu, kwa sababu tuambiwa siku yako ya leo hakikisha haitofanana na siku ya jana. Siku ya leo hakikisha haitofanana na siku ya jana. Yaani leo utafanya mazuri zaidi kushinda jana. Waislamu, Ijumaa ya leo ni Ijumaa ambayo kwamba tunataka tuzungumze mambo ambayo kwamba yataleta faida kwa waumini, ama tuzungumze mambo ambayo kwamba yamejiri katika hii wiki, na aghlabia ya Ijumaa huzungumza yaliyojiri katika wiki, ili Waislamu waweze kukanyika na waliofanya kwa kuteleza au kwa kusudi, lakini kusema wacha nirudi nyuma nimtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha na niwe katika waja wema. Waislamu, ikiwa tutafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha tutashindwa kuvuna kile ambacho kwamba kinaitwa uchamungu, itakuwa tumefeli, itakuwa saumu yetu imeenda patupu. Muislamu, mwezi mzima wa Ramadhani unajikaza kutokula mchana, mwezi mzima wa Ramadhani unajikaza kutokunywa maji mchana, mwezi mzima wa Ramadhani unajaribu kufanya kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amekukataza kufanya, na tena ni halali, si kwamba umekatazwa kufanya la haramu. Tuachane na mambo ya uzinifu na pombe na kuvuta bangi na kula mogokaa, achana nao. Yale ya halali ambayo Mungu amekukubalia wewe uyafanye katika mwezi usiokuwa Ramadhani, lakini Ramadhani umekatazwa kuyafanya. Kwa nini? Ili tuweze kupata ile kitu inayoitwa ucha Mungu. Lakini la kusikitisha ni kwamba Ramadhani tu ikiisha hivi, mwezi ukionekana jana, Waislamu wanaanza kugombana, Waislamu wanaanza kuteta, Waislamu wanaanza kushikana matai. Kwa nini? Kwa sababu kuna sunna moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakaifanywa. Si kila sunna hufanywa kwa vile unavyofahamu wewe. Sunna zingine huachwa ili kwa sababu kuiacha vile sunna ndio kupatikana umoja wa Waislamu. Kuiacha ile sunna ndio kupatikana upendo wa Waislamu. Kuiacha ile sunna ndio kupatikana tangamano na mahaba ya Waislamu wote bilkulli, kuliko kulifanya. Lau tutaifanya hii sunna italeta ugomvi, tuachaneni nao. Lau tutaifanya hii sunna italeta mtengamano, watu kufarikiana kuwa pande mbili, achana nao. La kusikitisha, haya niliyazungumza kabla ya Eid haijafika, nikasema Eid ikifika tutashikana mataa. Na tamaa jana msikiti ulikuwa watu washikana matai, si msikiti huu, msikiti mwingine, watu washikana matai. Kwa nini? Kwa sababu imamu amesema Idi tutaswali Jumamosi, kama sisi hapa tumesema tutaswali Idi Jumamosi, ama sio? Lakini alhamdulillah waumini wa msikiti huu wameelewa kwamba Idi tutaswali Jumamosi, na ambaye kwamba alikuwa yeye ana lazima swali leo kwa elimu yake na ufahamu wake, ameshuka kiwanjani na ameswali.
Ameenda msikiti mwingine na ameswali. Hakulazimisha tumswalishe Idi hapa kwa sababu nini? Anajaribu kuepuka fitna. Ikiwa wewe Muislamu unalazimisha kuswali msikitini wakati imamu ashatoa amri yake kwamba tutaswali kesho kutwa, wewe wataka kuswali Idi ama wewe wataka kutenganisha Waislamu? Wewe wataka kuswali Idi ama wewe wataka kuonesha kwamba wewe ndio mbabe katika huo msikiti? Wewe wataka kuswali Idi ama wataka kuonesha kwamba hakuna kama wewe, utakalosema wewe ndilo hilo? Itakuwa hujavuna ucha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kulifanya hili. Mimi nasema wale waliokwenda kufanya kelele na fujo ya kwamba hapa lazima kuswaliwa Idi hawana makosa. Makosa mimi nampa yule aliyoswalisha Idi, yule aliyoswalisha Idi, kwa sababu mpaka aliposwalisha Idi na mpaka waumini wakamwambia kuja tuswalishe, wewe waweza kutuswalisha. Ni kwamba ni mtu una elimu yako. Ikiwa huna elimu ya haja, lakini una elimu kiasi ya kujitetea tetea nayo, ndio maana ukamwambia wewe utafaa kuswalisha, lakini hukuweza kuitumia elimu yako kwa kuleta waumini pamoja, bali umetumia elimu yako kwa kutenganisha waumini. Wewe ndio utabeba msalaba. Mimi sina otherwise, nimeitwa. Umeitwa shekhe, hujui kama uwanjani watu wanaswali? Ungeambia twendeni tukaswali uwanjani, ndio la kuswali. Ungewaambia mimi kama mnanikubali naweza kuwaswalisha, basi rai yangu mimi twendeni tukaswali msikiti mwingine, kuna msikiti hapo chini unaswaliwa, tukaswalini ili tuweke amani katika msikiti wetu na ili tupate umoja katika msikiti wetu. Lakini kwa kuwa hatutaki kufuata mafundisho ya Rasulullah, hatutaki kufuata mafundisho ya masahaba wa Rasulullah, ndio Waislamu wa leo, ukiwa na hadithi yako moja na aya moja, wewe wataka upate wafuasi na wewe uonekane angalau ni mtu. Haiendi hivyo dini shaka. Dini haiendi hivyo. Ule imamu aliochaguliwa ana haki kufuatwa kama imamu. Na kila siku nasema haimaanishi yule imamu ana elimu kuliko walio chini. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Ile imamu, wewe kuwa imamu ni fadhila Mwenyezi Mungu amekuchagua. Haimaanishi wewe una elimu nyingi, inamaanisha wewe una kipawa cha kuongoza, ndio Mungu kakuchagua. Tunatoa dalili wapi? Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar alimuongoza Imam Ali. Sayyidina Umar alimuongoza Imam Ali. Sayyidina Uthman alimuongoza Imam Ali, na hao watatu wote hawakuwa na elimu kumshinda Ali karamallahu wajhi. Lakini wao walikuwa wanakuwa walichaguliwa mbele kwa watakuwa viongozi, alafu baadaye Ali naye akaja akamaliza. Kwa hiyo ikiwa pahali kuna kiongozi amechaguliwa kama imamu, kuna haki Waislamu kumsikiza. Angalia Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu alipopatikana na fitna kama hiyo alifanya nini? Abdullah bin Mas'ud alikuwa yeye ni mtu ambaye kwamba yuko na mtume bega kwa bega. Kunasemekana kwamba yeye ndiye alikuwa akimbebea mtume viatu. Riwaya nyingine semekana yeye akibeba paka mswaki wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ina maana alikuwa akienda na mtume kila pahali. Kwa hivyo Abdullah bin Mas'ud alienda kufanya ibada ya haji pamoja na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud akafanya ibada ya haji pamoja na Sayyidina Abu Bakar. Abdullah huyu akafanya ibada ya haji pamoja na Sayyidina Umar. Abdullah huyu huyu akafanya ibada ya haji pamoja na nani? Sayyidina Uthman bin Affan. Sasa alipofanya ibada na Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Uthman bin Affan alipofika sehemu kunaitwa Mina, Sayyidina Uthman akaswali raka 4 za dhuhuri. Swali raka ngapi? Raka 4 za dhuhuri. Abdullah bin Mas'ud akamfuata, akamwambia, ya Uthman, mimi hapa hapa nimeswali na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam raka 2. Hiyo hiyo dhuhuri, lakini nilifanya kasru tukaswali raka 2. Niliswali pia na Abubakari hapa hapa raka 2. Nimeswali tena na Sayyidina Umar hapa hapa raka 2. Mbona wewe umeswali raka 4? Ni dhuhuri hiyo, si sunna.
Hiyo ni swala ya dhuhuri faradhi. Mbona wewe umeswali raka nne? Hiyo ni swala ya faradhi, hatuongei masala ya swala ya Idi. Watu wanaswali Idi mpaka Idi ndio wenye mitihani kama hiyo. Tunaongelea swala ya faradhi. Kukatokea masahaba wale ambayo kwamba wanapenda kuwasha moto tuseme. Hawa watu wako kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuanza leo. Wakamwambia Abdullah bin Mas'ud, ikiwa wewe una ushahidi kama huo, siuchukue kundi lako na wewe uswali kando kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua grupu yako, madamu una uhakika ya kwamba Rasulullah aliswali hivi, Sayyidina Abubakar ameswali hivi, Umar ameswali hivi, wangoja nini wewe? Usimkhalifu Uthmani, angalia shughuli yake na sisi tuswali kivetu kama alivyoswali Mtume. Sikiza jibu la mwanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud huyu ni yule ambaye kwamba Mtume alisema atakaye kusoma Qur'an, ambaye kwamba anataka kusoma Qur'ani kama ilivyoshuka, falyaqra biqiraati ibni ummi, yoyote ambaye kwamba anataka kusoma Qur'ani kama ilivyoshuka, basi amsikize Abdullah bin Mas'ud, ndiye anayesoma kama Qur'ani ilivyoshuka. Sasa Abdullah bin Mas'ud alipoambiwa chukua kundi lako swali kama Mtume alivyoswali, alimwambia yule bwana nini? Alimwambia uskut, nyamaza shaka, fa inna alkhilafa sharrun, hakika ya kugawanya watu ni shari, si kheri. Kugawanya watu ni shari tupu, hakuna kheri katika kugawanya watu mara mbili. Utapata kugawanya watu katika Uislamu ni minal kabairi, katika madhambi makubwa ni kugawanya watu pande mbili. Sisi Waislamu tuko pamoja, atoke mmoja bwana, imamu ni hivi ni hivi, sasa tufai bwana, kuja wewe tuswalishe wewe, kwanza leo sitakufuata wewe tuswalishe. Ukakubali kuswalisha, umebeba mzigo ambaye kwamba siku ya Kiyama hakuna atakaye kukusaidia. Umefanya nini? Umegawanya watu. Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni nyinyi na kamba ya Allah. Sasa unaenda kufanya madhambi makubwa kwa kuswalisha watu Idi, swala ya sunna. Unafanya sunna tuswalisha watu Idi, unafanya madhambi makubwa. Kugawanya watu ni madhambi makubwa sha. Atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum, tuini Allah, mumtii mtume wake, mumtii na yule kiongozi wenu. Ule kiongozi anafaa kusikizwa. Leo hatuswali, hatuswali. Kesho tutaswali, tutaswali kesho. Iwapo kuna makosa, yeye kiongozi ndo atadili na Mungu wake. Ile madhambi ambayo kwamba ametubebesha kusudi, Mungu atampatia yeye hukumu. Na ikiwa yeye amefanya kwa elimu yake, elimu yake na mtuma hivi ndivyo sawa, fa ahlan wa sahlan, mumpata thawabu nyote. Kwa hiyo kumkhalifu imamu ni madhambi, kugawanya umma ni madhambi makubwa. Ndio nikasema mimi madhambi ama makosa naregesha kwa aliyechukua msukani na kusema mimi nitawaswalisha waumini, kwa sababu Waislamu taban, una haki wewe kuswali leo kama imani yako inakupelekea utaka kuswali leo, si una elimu yako, ni haki kuswali leo, lakini sikufanya fujo na kutenganisha Waislamu. Ikiwa Waislamu leo wameswali kiwanjani, ikiwa Waislamu leo wameswali Masjid Rahma, wewe mbona usiende kuswali huko na lazima uswali msikiti huo? Ni kwamba lengo lako ni kugawanya umma. Huna lengo zuri na umma, huna lengo zuri na Waislamu. Lengo lako ni kugawanya umma, na hukumu yako utaenda kuipata kwa Allah, ama ufanye toba kabla hujatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikubali mara nyingine Waislamu wakutumie hivyo. Ramadhani iliyopita Waislamu walikutumia hivyo hivyo ukawaswalisha. Ramadhani hii umetumiwa tena unaswalisha, na kupatia nasaha kama Muislamu mwenzangu, na kupatia nasaha kama dai mwenzangu. Ramadhani itakapokuja usikubali kubebesha msalaba ambao kwamba utakulemea peke yako. Waislamu, kuna masala ya Ramadhani. Ramadhani leo siku ya mwisho. Umefikiria nini kwamba Ramadhani inaisha? Umejipanga na nini kwamba Ramadhani inaenda? Je, umekaa ukafikiria na kuona ya kwamba nakikosa kitu cha muhimu katika maisha yangu? Je, umekaa ukafikiria Ramadhani inaenda, je, mimi nafaa nibadilike niwe mtu gani?
Umekuwa ni katika wale wenye kuhuzunika Ramadhani inaenda, ama ni katika wale wenye kufurahi afadhali iishe, ama ni katika wale afadhali iishe bana, kuna kadha na kadha wataka kufanya, Ramadhani ilikuwa imekupinga. Sasa afadhali iishe bana, tumechoka, wacha iishe tungalau tufanye mambo yetu. Hadithi kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu anasema, ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema idha kanat akhiru lailati min ramadhana, pindi inapokuwa usiku wa mwisho wa Ramadhani, kama leo hivi ndio usiku wa mwisho wa Ramadhani, au kama jana ni usiku wa mwisho wa Ramadhani, bakati samawat wal ardu wal malaikatu, ikifika usiku wa mwisho wa Ramadhani mbingu zinalia. Hizi mbingu zinapiga kelele na ardhi inalia na malaika wanalia kwa kuhuzunika. Kwa nini wahuzunike? Limusibatin, bimusibatin ala ummati Muhammad, kwa msiba ambayo kwamba umekwenda kuwapata ummati Muhammad, kwa msiba ambayo kwamba umewapata waumini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma hiya almusibatu, ay fama hiya almusiba, ni msiba gani huo ambao unapelekea mbingu na malaika walie na kuhuzunika kwa sababu yetu sisi? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema, bidhihabi Ramadhana, kwa kuondoka Ramadhani, kwa kumalizika Ramadhani. Kule Ramadhani kwa imemalizika, mbingu na ardhi na malaika wanalia kwa sababu wanajua ni kitu gani waumini wameenda kukikosa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wanajua ni nini waumini wanaenda kukikosa katika huu mwezi. Mtume akasema kwa sababu Ramadhani imeisha. Fa inna ad-da'awati fihi mustajabun, kwa sababu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaloliomba dua yako yapita. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani dua unayoiomba dua inakubaliwa. Sasa ikiwa dua inakubaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jiulize uliomba dua gani? Na je, imekubaliwa ama haikukubaliwa? Ikiwa dua yako uliyoiomba haikupita, jua wewe una mapungufu. Angalia tatizo liko wapi, wewe mwenyewe ujirekebishe. Tumesema fa inna da'watin fihi mustajabun, kwa sababu dua ni zenye kukubaliwa. Wasadaqatu maqbulun au wasadaqatun maqbulatun, na sadaka ni zenye kukubaliwa. Unapoitoa sadaka yako Mwenyezi Mungu anaikubali moja kwa moja. Wal hasanati mudha'afatun, na mema ambayo kwamba unayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mudha'afatun, Mwenyezi Mungu anakuongezea anakuongezea anakuongezea. Wal adhabu marfu'un au madfu'un, na ile adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa imekingwa. Adhabu ya Allah haitokupata kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekingwa nayo. Sasa wewe umefanya lipi ile kufaidi katika mwezi wa Ramadhani? Lipi ambalo kwamba litakwenda kukufanya usikitike kwa sababu leo ni Ramadhani ya mwisho? Lipi ambalo kwamba litakwenda kukutoa machozi kwa sababu leo ni Ramadhani ya mwisho? Ikiwa unayo ambalo litakutoa machozi, fa anta mu'min, wewe ni mu'min. Ikiwa waona ni sawa tu, hatusemi haifai kufurahia, kufanya furaha siku ya Eid ni sawa, lakini kuhuzunika kwa upande mwingine nao pia kwamba kheri za tupita. Mwezi ambao kwamba alikuwa tunavuna mavuno makubwa makubwa umeenda, unafaa uhuzunike. Usiku wa leo ni usiku ambaye kwamba Waislamu wanakesha kwa ibada. Sisi tukishafunga mwadhini tunajua kesho ni Eid, ndio story ya ibada imeisha. Tarawih hata hakuna, story imeisha, tahajjud haiswaliwi tena. Lakini masahaba wakikesha kwa ibada usiku wa leo, ile alhaya ni kwamba ni usiku wa alhaya, watu wafanya ibada usiku mzima kwa kusikitika Ramadhani inaenda. Sisi leo ndio tunasema alhaya, Leo ndo tushafukisha, tushaekesha kwa mmeo. Alhaya leo bwana. Ushaeka booking marungi yako, ushaeka booking malaya wako, ushaeka booking uharibifu wako, ushaeka booking wapi nitaenda kukata kichwa mtu nichukue pesa leo kesho nisherekee nayo. Utakuwa umevuna takwa, Ramadhani yako imeenda sufuri bin sufuri. Swali lingine Waislamu ni swala la zakatul fitri. Swala la zakatul fitri, Muislamu unafaa utoe zakatul fitri leo baada salatul maghrib. Baadhi ya wanazuoni wengine wanasema kesho baada salatul fajr, wengine wanasema kabla ya Eid kwa siku mbili au tatu, vyovyote utakavyofanya, lakini la muhimu ni zakatul fitri itolewe. Mmoja katika kujijua ya kwamba wewe ulivuna takwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwa utatoa zakatul fitri kiusahali. Ukiona umeweza kutoa zakatul fitri, manake hili jambo la kutoa ndio Waislamu ama binadamu kwa jumla linawakera sana. Masala ya kutoa Waislamu hatutaki, masala ya kutoa mwanadamu hataki. Sasa wewe kama utaweza kujipanga ukatoa zakatul fitri, jua umevuna takwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zakatul fitri ni zaka ama ni sadaka ambayo kwamba inafanya amali yako ya saumu ipite ende mbinguni. Hiyo amali uliyofanya mwezi mzima iko mbinguni pale katikati, haiko mbinguni, haiko ardhini, iko katikati, mpaka utoe zakatul fitri ndio ipitishwe iende. Sasa mimi na wewe tuko tayari kutoa zakatul fitri au tumejiweka katika wale wenye kupokea? Lau litatokea lingine lolote, Muislamu utajipanga na kutafuta pesa kivovote uende ukalifanye, lakini la zakatul fitri wewe huna. Wewe huna, sawa huna, lakini ujue Ramadhani yako haiendi kokote, haifiki kwa Mungu, itakuwa hapa, haitofika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itabakia hapa, kwa sababu hiyo ndio tiketi ya kupitisha Ramadhani yako iende kwa Allah. Zakatul fitri ndio ambayo kwamba inasafisha somu yako uliyoifunga. Umefunga ukatokea siku moja ukateleza ukafanya makosa madogo, ile zakatul fitri inasafisha. Kama vile kablia na baadia, siku ya Kiyama inapohesabiwa swala yako inaonekana ina mapungufu, anaambiwa mwangalieni na baadia na kablia huyu, ziko haya, futa hizi, jaliza hapa, ingia. Sasa zakatul fitri nayo inafutafuta yale madhambi ambayo kwamba pengine siku moja ulitelezwa akamwambia Muislamu mwenzako neno ambalo kwamba halikumridhisha, itakufutia. Zakatul fitri ni zaka ambayo kwamba utaitoa baada al-maghrib kuanzia leo, kama ulianza jana ni sawa, na leo maghrib na kesho alfajiri, mpaka tukimaliza swala ya Eid, zakatul fitri umemalizika muda wake. Kama hukutoa ni deni unadaiwa, utalipa deni. Lakini deni hiyo utakapoilipa itakuwaje? Sayyidina Uthman wakati mmoja alisahau kutoa zakatul fitri, akatoa baada ya swala. Akamwambia Rasulullah, mimi nimetoa zakatul fitri baada ya swala, lakini nimejipatia adabu mimi mwenyewe nimejiadhibu. Aje, nimemwacha mtumwa mmoja huri. Tumemwambia sallallahu alaihi wasallam, hata ungeacha watumwa 100 huri, upati zile thawabu ungezipata kabla ya swala. Ungeacha watumwa 100 huri, utopata thawabu zile ambazo ungepata ungetoa zakatul fitri kabla ya swala. Zakatul fitri unaweza kutoa chakula, zakatul fitri unaweza kutoa pesa, zote zinakubalika. Ikiwa ni chakula utatoa kilo 2.5 kwa kila kichwa, wewe baba, mke wako na watoto wako, baba na familia yako, watoto wako watano. Mungu hakupa uwezo watoto watano, una uwezo ngapi? Wawili, watatu, watolee wale watatu. Pale ambapo huna, achia hapo, Mwenyezi Mungu anakuona. Chakula ni kilo 2.5. Wataka kutoa pesa ni mara mbili, ima utoe pesa ya bei ya mahindi, mahindi kilo moja ni shilingi 80, mara 4 320, kwa kila kichwa 320. Ama utoe kwa bei ya unga wa ngano, unga ngano kilo moja ni shilingi 100, mara 4 400, utoe kwa kila kichwa 400. Mkoa ngapi? Unao uwezo ukatolea, sawa. Haikomi hapo. Ukiwa una uwezo pia kununua chakula ghali zaidi ni bora. Mimi sitaki kutoa kwa bei ya unga, unga nimekomea kwa 400 ama hii 450. Mimi nitaka ninunue zabibu. Zabibu ngapi? Tuseme zabibu ni shilingi 500 kwa kilo. Mimi nitatoa kwa zabibu kila kilo 500, kila kichwa 500. Ama una mimi nitaka ninunue chakula ghali zaidi, nitaka ninunue chakula kilo moja ni 1000. Mimi na mtoto wangu na bibi yangu na watu watano nitoe 5000. Ni sawa. Zakatul fitri hiyo hiyo Unaweza kumpa masikini fukara, ukitaka unaweza kumpea yote, ukitaka unaweza kugawanya. Bana, mimi na maskini wawili na hii ni 5,000, acha nimpe huyu tatu na huyu mbili, acha nimpe huyu mbili na hamsini na huyu mbili na hamsini. Utaangalia maskini wako ni nani wewe? Unamjua maskini wako? Ama utaangalia nani anafaa kula pesa yako? Usiende ukampeleka tu maskini, maskini mwenyewe uko fuli maji. Usiende tu kumpeleka tu maskini, maskini mwenyewe haswali, utakuwa unapoteza. Labda wewe hujui kama haswali, lakini kama unajua haswali usimpe. Tafuta maskini ambaye kwamba anaswali swala zake tano. Tafuta maskini ambaye kwamba anaswali swala tano, fukara ambaye anaswali swala tano. Sawa sawa. Usiende kupatia mtu tariku swala, unapoteza pesa. In case wewe humjui au masala mengine, lakini unamjua huyo haswali. Wewe sio swali hapa kila siku. Si unamwona nani anaswali? Unaenda kumpelekea mtu hujawahi kumwona msikitini hata siku moja, umepoteza. Sawa sawa? Huna mtu wa kumpelekea, mpelekee imamu. Bana, hii zakatul fitri, hii zakatul fitri ni yako, nimekupea imamu. Lazima ufanye mawili katika moja. Imamu, hii nimekupea ni yako zakatul fitri. Imamu atakuwa na haki ya kula. Imamu, nimekupatia hii, patia maskini. Imamu kila na madhambi si yako hiyo, kwa sababu tayari muqayyadun, imefungwa hiyo pesa ya kwamba mpatie masikini, si ya imamu. Hiyo si yako imamu. In case wewe na wewe huna chochote imamu, huna chochote, hakuna hata mmoja aliyekupea zakatul fitri, na wewe uko hoe hai, kwa hivyo utajiingiza mwenyewe kwenye grupu la maskini. Kwa hivyo yule ameniambia nimpate maskini, kwa hivyo mimi ni maskini, wacha nianze na mimi. Lakini sio wewe unayo tayari, umepewa hii ni maskini, bado umekula tena wewe. Hesabu inakusubiri kesho siku ya Kiyama. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila.